Naam, karibu kwenye uchambuzi wa uteuzi mpya wa wakuu wa wilaya. Watu 37 imekuwa ni sura mpya ambazo zimeingia katika uteuzi huu. 55 wamehamishwa katika vituo vya kazi huku 47 wakisalia katika maeneo yao ya kazi. Na tutaweza kufahamu kwa kina kuhusiana na tafsiri ya kile ambacho kimeonekana, na tunaye hapa Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante sana.
Kwa ufupi, kabla hatujaangalia kwa umahususi kwenye details zaidi, hebu tupe picha uteuzi huu umetoa picha gani, hasa tukikumbuka kwamba tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka jana Rais Samia alizungumza kuhusiana na kuanza sasa kupanga safu ama kuisuka serikali yake, na tumeona mabadiliko katika nafasi ya wakuu wa wilaya. Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli Rais alikushaahidi mwaka jana Disemba kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Aliahidi kwamba sasa alikuwa anatarajia kusuka upya serikali. Na serikali tunajua tuna serikali inaanzia ngazi ya taifa, kuna baraza la mawaziri, kuna katibu wakuu, inashuka mpaka ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunachokiona sasa ni kwamba utaratibu ule, mpango ule, mkakati ule ambao rais alitonya viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, wawakilishi wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ni kwamba ameanza kutekeleza. Kwa hiyo pengine tunatarajia mabadiliko mengine kutokea.
Sawa sawa. Na sasa tukijaribu kuangalia kwanza tunaona sura mpya 37, wakuu wa wilaya wapya 37, 55 wamehamishwa vituo vyao vya kazi, 47 wanasalia pale pale. Haijawa tu ni uteuzi, yamekuwa pia ni mabadiliko kwenye kuwabadilishia wengine vituo vya kazi. Na hawa tuseme wilaya nyingi sasa hivi zina wakuu wa wilaya ambao sio wale waliokuwepo. Hii inamaanisha nini?
Hapo kuna masuala mawili. Swala la kwanza ni ukuu wa wilaya kama kazi. Kwa hiyo ile miwani kuiangalia kwamba nani amebaki nani ameondoka ni swala la ajira. Lakini ukiangalia kisiasa na kiutendaji, waliohamishwa na wale ambao ni wapya wote wanakokwenda ni wapya.
Ndio.
Kwa hiyo kiutendaji wale ni kujumuisha wote sehemu zote mbili, ukiondoa wale 55, maana yake hizo wilaya nyingine ni wamekwenda watu wapya, wataanza mazingira mapya, watafanya mipango mipya, watajitambulisha upya, hawaendelezi kazi ambayo walikuwa wanaendelea nazo huko walikokuwa. Kwa hiyo kimsingi na uangalizi mzuri ni ule ambao tuangalie pengine hao wapya, kwa maana waliohamishwa na walioteuliwa wote kwa pamoja, mazingira ya kazi yatakuwaje pengine. Wengine wana uzoefu walikotoka huko, kuna mambo walikuwa wanafanya pengine inawasaidia kujua kwamba rais imempendeza rais kuona wanaweza kaendeleza yale ambayo alikuwa anafanya upande mwingine, wakaanzisha kule sehemu nyingine, kwamba hayo ni mambo ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu tunavyojua wakuu wa wilaya ni wasimamizi wa ulinzi na usalama kwenye wilaya zao, ni wenye viti wa ulinzi na usalama kwenye wilaya zao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yale ambayo walikuwa wanasimamia na wakateuliwa tena kuendelea na kazi katika maeneo mengine, wanaweza wakaendeleza yale, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba pengine rais anaridhika nayo.
Naam, naam.
Tafsiri ya hawa 55 ambao wamebakizwa ama wamesalia katika vituo vyao vya kazi ni ipi?
Tafsiri inaweza kawa kadhaa, lakini kubwa ni kwamba nadhani rais anaridhika, kwa sababu rais hafanyi kazi peke yake. Kuna mfumo wa kumpa taarifa, kuna mfumo wa kiutendaji wa kawaida, kuna mafaili yao ya usimamizi, kuna ufuatiliaji. Kwa hiyo unachoweza kutafsiri cha kwanza ni kwamba rais ameridhika na utendaji wa kazi pale pale walipokuwa wanafanya kazi, yale alikuwa anafanya ameridhika nayo. Lakini la pili ni kwamba pengine yale walikuwa wanafanya yanataka kuendelezwa. Kwa hiyo kuyaendeleza kunahitaji mtu aliyekuwa anafanya ayaendeleze. Unajua siasa kuna maeneo mawili, kuna utawala, mkuu wa wilaya anafanya kazi ya utawala, lakini vile vile kuna siasa kwa maana ya chama chao ambacho rais anatokea.
Wana mambo wanayapanga. Sasa mambo wanayapanga kama wanatekeleza vizuri, wanasimamia vizuri na wanaonekana wanamudu, lakini vile vile wananchi wanawaonaje? Maana tunakwenda kwenye siasa hapo. Kama wananchi wanaona vizuri na rais anapata taarifa kwamba watu mwelekeo wanamwakilisha vizuri kisiasa, anaona bora wabakize pale ili waweze kutimiza wajibu wao kwa namna ambavyo anapenda chama chake na yeye mwenyewe kiweze kuendelea kuonekana mbele ya umma kwa upande wa kisiasa.
Tuitazame Dar es Salaam, sehemu ambayo ni kitovu cha uchumi wa Tanzania, sehemu ambayo watu zaidi ya milioni 5 wanaishi hapa, na sehemu ambayo imegawanywa katika wilaya 5 ambazo zote zinachangia kwa kiasi kikubwa mapato ya nchi hii. Tumeona sehemu zote hizi wakuu wa wilaya waliokuwepo wameondolewa, wameletwa wengine kutoka huko pembezoni. Hii tafsiri yake ni nini ama inaashiria nini hasa?
Dar es Salaam ni kwa neno jingine nasema ni cosmopolitan.
Na
Dar es Salaam ni watu mchanganyiko. Wanaingia asubuhi na jioni na kutoka.
ndio.
Na huwezi kusema kwamba Dar es Salaam kuna watu wa kudumu. Kuna shughuli za kudumu, lakini watu wanabadilika badilika kila wakati.
Ni kweli.
Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kwamba hawa waliokuwa Dar es Salaam, na uzuri wake naona wamepangiwa maeneo mengine, tunaweza kuona kwamba pengine ule uzoefu aliokuwa nao Dar es Salaam anaopeleka pale sehemu nyingine. Hiyo ni jambo kwanza. Kila pili ni kwamba katika mazingira ambayo mambo yanabadilika, labda rais mwenyewe, rais wa jamhuri na aliyeteua, kuna mambo anatarajia Dar es Salaam yawe kwa namna fulani, na anayotarajia haya tunaweza kuona kwamba pengine ndio msukumo wa kuleta watu wapya, kwa sababu anajua kabisa Dar es Salaam watu wanabadilika na pengine wana takwimu, mabadiliko yenyewe yanabadilika kila baada ya muda gani. Kwa hiyo uwezekano kwamba anahitaji na Dar es Salaam iwe na sura mpya, aisuke mpya, ionekane kiupya kwa watu wapya wanaoingia, nadhani inaweza kuwa ni moja wapo sababu ya kufanya hivyo. Kwa sababu kama alivyosema, Dar es Salaam ni kitovu cha uchumi. Dar es Salaam ni eneo ambalo inatakiwa libaki jipya kila wakati, na watu wabaki na imani na rais, wabaki na imani na Chama cha Mapinduzi, na ni eneo ambapo kwa watu wao milioni 5 na zaidi, pengine wapiga kura kwa kama milioni 3. Sasa ni watu wengi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima rais awe makini kuhakikisha kwamba anasikia, anasikiliza utashi, lakini vile vile anaitikia namna ambavyo anadhani kisiasa inaweza kumsaidia, lakini vile vile na mazingira ya kiuchumi na kiutendaji yanabaki katika hali ambapo watu wanabaki na imani ya utendaji wa serikali.
Sawa kabisa.
Hawa waliotoka katika wilaya kama vile Mufindi amekuja kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, alikuwa Bahi amekuja kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke na Chingwea sasa ni Ubungo, alikuwa Muheza sasa amekuwa Kigamboni na alikuwa Same amekuwa Ilala. Katika maeneo ambayo wametoka, pengine nini ambacho kilifanyika cha ziada ambacho kimeonekana kitaongeza kitu katika mkoa huo?
Kwa kawaida nchi inaongozwa kwa pamoja, wanasema collective responsibility, yani uwajibikaji wa pamoja. Utarajili hata kidogo mkuu wa wilaya afanye kitu cha kwake mwenyewe katika eneo lake, kwa sababu kama amesema mkuu wa wilaya ni mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ndio kazi yake kubwa hiyo, usalama na amani ndani ya wilaya, na ana kamati, yeye ni mwenyekiti, na ana maafisa usalama, na polisi, na watu wengine ambao wanafanya naye kazi. Kwa hiyo kwa vyote vile utarajii haje na kitu kama mkimbiaji vile mwenye mbio ambaye anakimbia anashinda wengine.
Ndio.
Kwa hiyo ni wanafanya kazi kwa pamoja, na unawapima katika namna hii mazingira hayo, kwamba utendaji wao, namna anavyoshirikiana na wenzake katika eneo lile la wilaya, namna ambavyo anapokea mawazo ya wenzake katika eneo la wilaya, na pengine namna ambavyo amewezesha pengine kuwasilisha maoni ya rais na maoni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika mazingira yale hatutarajii kwamba mtu anafanya kitu kinaonekana moja kwa moja, ila kiutendaji unaweza ukaona kwa mfano kama hali ya usalama na amani katika eneo la wilaya imekuwa bora zaidi, bila shaka mapato yanaweza kapanda kwa sababu watu wanakuwa wametulia wanazalisha. Bila shaka migogoro inaweza kama ikapungua, hasa migogoro ya ardhi katika maeneo anapoongoza. Bila shaka Watu wanakuwa wanaridhika na utendaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo namfanya rais aone kama huyu anaweza katufaa eneo jingine, lakini sio yale ya mtu mmoja kujitokeza akawa maarufu kuliko wengine.
Ndio. Na tukijaribu kuangalia katika uteuzi huu kuna sura ambazo zimeachwa kando. Kwa mfano Jerry Muro ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya moja ya wilaya kule Singida. Nafikiri ni Ikungi kama sijakosea.
Kongi.
Lakini pia kuna Gabriel Zakaria ambaye alikuwepo Bariadi kama sijakosea. Na wengine ambao wameondolewa katika nafasi zao ama hawapo tena katika uteuzi huu mpya. Ndio kusema kwamba ama ndio itafsirike kwamba walishindwa kutafsiri yale matakwa ya ama maono ya rais katika maeneo yao.
Hapana, sio hivyo. Na kama nilivyosema,
Yeah.
mkuu wa wilaya ni anawajibika kwa rais, ametolewa na rais, anawakilisha rais katika wilaya inayohusika, anasimamia ulinzi na usalama katika wilaya inayohusika. Kwa hiyo rais anapokuwa na mipango mingine kwa namna anavyotaka kuona katika wilaya ile inavyoongozwa, anaweza kumteua yoyote au kumdondosha yoyote. Na tumeona huko nyuma watu wanateuliwa, wanabakizwa, wanateuliwa tena katika maeneo mengine. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo kama amesababisha, kwa sababu ukuu wa wilaya vile vile ni ajira na ajira na masharti yake. Kuna masharti ya kazi, kuna utaratibu wa utawala unavyokwenda. Kwa hiyo kama mtu amefanya kosa lolote ambalo inaonekana astahili, hana uwezo au aaminiki kufanya kazi ya kuwa wilaya, bila shaka tungekuwa tumeona taratibu za kinidhamu zimechukuliwa. Lakini kama hajakuwa taratibu za kinidhamu, maana yake ameona wengine wapya. Tumeona wapya, kwa mfano kama kulikuwa na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa Shaka aliyepita, tulikuwa tumemwona akiwa sasa hivi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya.
Aliyepita.
Kwa hiyo unaona kabisa huyu ameteuliwa huku amepelekwa kwenye wilaya. Kwa hiyo inawezekana na hao waliobakizwa kwa muda huu wanaweza kupelekwa katika maeneo mengine, kwa sababu tayari wako kwenye ile dimbwi, ile kapu la kuteua rais muda wote akihitaji mtu mahali pengine. Kwa hiyo siamini kwamba kuna kosa wamefanya, ninachoamini kwamba mipango ya rais kwa kuzingatia mipango ya serikali, namna anavyotaka utendaji uwe, usimamizi anaohitaji, imekuwa imetokea hivyo kwamba hawa hawabaki pembeni, anachukua wengine, lakini haimaanishi kwamba watakuwa wamefanya makosa yote.
Na alafu kuna kitu umekizungumza hapo kuhusiana na utaratibu wa ajira hasa kwa viongozi kama hao wakuu wa wilaya. Anapoondolewa katika nafasi yake, ni utaratibu upi unaofuata hasa tunavyozungumzia swala la maslahi yake?
Kwanza nikusahihishe hapo, kusema nafasi yake, hana nafasi yoyote. Nafasi aliyokuwa ameteuliwa kufanya kazi. Kuna wako aina mbili. Kuna wale ambao walikuwa wafanyakazi wa serikali.
Yeah.
Kwa mfano kama huyo alikuwa mwandishi wa habari TBC, huyo ni mpaka leo ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo anavyoondoka pale, kazi anaweza karudi pale TBC akaendelea na kazi yake, akaendelea kuna mshahara wake kama kawaida. Maana wako kwenye utumishi wa umma. Kuna wale ambao hawakuwa watu kwenye utumishi wa umma. Kwa hiyo wakiondoka pale kimaliza ni kama kuna utaratibu wa kimaslahi wa kumaliza kushikwa mkono, wakanapewa chao, alafu wanaendelea na maisha kama kawaida. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hawezi kuteuliwa tena, kwa sababu kama nilivyosema tayari anajulikana kwenye kapu la wateule. Kwa hiyo muda wote ikitokea kazi nyingine anaweza akateuliwa. Tumeona kwa mfano walikuwa wakuu wa mikoa muda fulani uliopita, wengine tunasikia wapelekwa kwenye ubalozi wapi, maafisa wa ubalozi. Kwa hiyo tayari nilikuwa mtumishi wa umma kama alikuwa mtumishi wa umma. Lakini kama hakuwa mtumishi wa umma, maana yake kwamba hatarudi kufanya kazi yake nyingine yoyote, lakini bado anaweza akatumika kwenye chama, anaweza akatumika kwenye serikali, kwenye uteuzi mwingine. Kwa hiyo kimsingi nachoamini na ndivyo ilivyo, kuna maslahi ambayo wanapewa kwa mujibu wa sheria, hasa wale ambao walikuwa wako kwenye utumishi wa umma, lakini vile vile wale ambao walikuwa watumishi wa umma hawaendi nyumbani, wanakwenda kwenye utumishi wao wa zamani walikokuwa kabla ya uteuliwa kwa makuu wa wilaya. Yeah.
Miongoni mwa walioteuliwa katika sura mpya ni waliokuwa viongozi katika Chama cha Walimu Tanzania, katika ngazi ya rais, makamu wake aliyekuwa na katibu. Na hili kwa namna moja ama nyingine limekuwa pia katika mijadala. Unaona nini katika hili?
Kinachoonekana hapa ni kwamba tunavyojua kwa mara zote huwa kuna mvutano kidogo.
Chama cha walimu ni chama cha wafanyakazi. Na walimu ni wengi nchi nzima. Kwa hiyo kwa namna ambavyo walimu wanakuwa pamoja, wanaongozwa vizuri, inawapa fursa ya kudai maslahi yao na mwajiri wao ni serikali. Lakini mara nyingi serikali yenyewe inatumia mbinu za kupunguza nguvu ya walimu au chama cha wafanyakazi chochote kusudi mambo yake inayotaka yafanyike iwe rahisi kuyafanya kupitia kwa viongozi.
Yeah.
Sasa ikiwa viongozi hawajitambui, wanaweza ikawa rahisi kuchukuliwa hivyo, ukajikuta waangalie maslahi ya wanaowakilisha ambao ni walimu, waangalie zaidi maslahi ya labda mwajiri wao. Kwa hiyo katika mazingira yao unachokiona ni kwamba tafsiri yake ni kwamba kulikuwa na uhusiano wa karibu sana baina ya viongozi wa chama cha walimu na serikali kuliko uhusiano ule ule kuwa kujenga chama kikawa na nguvu ili kupeleka madai yao, serikali ikawajibika kwa walimu kama mwajiri wao. Kwa hiyo unachokiona hapa ni kwamba pengine zile, na tumeona miaka miwili hapa kulikuwa na mvutano mkubwa kaa kwenye vikao tunasikia kelele kelele na nini. Kwa hiyo tunachoziona hapa ni kwamba pengine ule ulegevu ule wa viongozi wa chama cha walimu ulitokana na kusikiliza zaidi serikali baada ya kusukuma masuala ya walimu wenyewe. Na kwa maana hiyo hata walimu wenyewe sasa pengine watajua, si walimu peke yao, hata vyama vingine vya wafanyakazi watajua kwamba wanao jukumu la kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi na si kuchagua tu peke yake, na kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba yale yote wanayosimamia, wanayodai kwa mwajiri wao yanaendelea kusimamiwa na viongozi wale, na ili viongozi watambuliwe kabisa, watambuliwe chama chao kama wanawake, wana viongozi, wananchi, wanachama wao, kuliko kuwa watumishi wa serikali. Na hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu pale mvutano unapokuwa ni mkubwa, na ndio maana kuwa vyama vya wafanyakazi maslahi ya waajiriwa yanapanda zaidi. Lakini kama kuna mvutano kidogo kati ya waajiri na viongozi au na chama chenye chama na chama chenyewe, maana yake maslahi yanakuwa yapati fursa kusikilizwa. Kwa hiyo kule kusuguana suguana kati ya chama cha walimu na serikali ndio inaleta maslahi zaidi kwa walimu, na ukipunguza msuguano ukalalia upande wa serikali, maslahi yanapungua. Ukiongeza msuguano kwa walimu zaidi, wakavuta zaidi, wakati mwingine serikali haijisikii vizuri. Kwa hiyo unataka balance ya namna fulani ambayo nadhani kuteuliwa huku kwa viongozi watatu kwenda kwa wilaya kimsingi katika jitihada na harakati za vyama vya wafanyakazi sio ishara nzuri, sio ishara nzuri hata kidogo. Ni ishara ya kuonyesha kwamba hawa watu hawakuwa karibu na wanachama wao waliowateua, walikuwa karibu zaidi na serikali.
Ndio.
Ni jambo ambalo kimsingi si zuri katika maisha ya kisiasa.
Na katika hilo hilo kuna dhana ya watu kujiandaa kuteuliwa, hasa pale ambapo wanaona katika hizi trade unions, vyama ambavyo vinatakiwa vitetee maslahi ya wafanyakazi kwa mfano, ama kwetu sisi waandishi wa habari na kwenye makundi mengine. Sasa baada ya kuona kwamba wenzao wanapata nafasi kama hizi, wengine pia wanaweza wakawa wanajiandaa kuteuliwa ama kupata nafasi hizo. Unadhani inaweza ikawa na athari kiasi gani katika kuimarisha hizi taasisi ambazo tumezitaja?
Tafsiri ya kuchaguliwa na wenzako kama chama cha wafanyakazi, wewe ukajiandaa kuteuliwa, ni tafsiri yake ni usaliti. Unasaliti wenzako kwa ajili ya maslahi yako binafsi, kwa sababu wenzako wanapokuchagua kuwa kiongozi au mwakilishi, kuna mambo lazima yazingatie. Moja, wewe ni mfanyakazi, kwa hiyo na mshahara wako, maslahi yake unayo. Pili, kuna ule wito wa kuhudumia wale wanachama katika eneo la kazi mnakofanya. Kwa hiyo ule wito wa kuhudumia ni kuna mambo mnapanga pamoja kwamba tunahitaji, kwa mfano, wanahitaji mazingira bora ya kazi, wanahitaji mishahara mizuri, wanahitaji labda huduma kadhaa kama huduma za afya na mambo mengine. Sasa hayo sio mambo ya kuchezea, sio mambo ya binafsi, ni mambo ya pamoja. Na kama ni mambo ya pamoja, atakuwa mtu kama ni kiongozi yaangalie kama mambo ya pamoja. Kama unahitaji kwa mfano kuteuliwa, unachoweza kufanya kistaarabu na kwa namna ambavyo utaendelea kuheshimika ni kuambia wenzako kwamba mimi naingia upande huu, naomba nafasi niachie, Unajiuzuru, mwingine anaingia anasimamia masuala ya pamoja, kwa sababu mambo haya ya maadili na imani kwa wanaokuongoza wakati mwingine inasaidia hata vile vile nchi kuheshimika. Kwa mfano tumesikia pale ambapo kuna vyama vya wafanyakazi vina nguvu kweli kweli na vinaonekana vinavuta na serikali inavisikiliza, ni mataifa ambayo tunaona kabisa hata mipango yake ya kisiasa inaeleweka na hawaamiami ovyo ovyo kwa sababu ya kuhangaika na maslahi ya mtu mmoja. Kwa sababu kuuza maslahi ya walio wengi ili upate kacheo fulani na kacheo kenyewe kakuteuliwa, bahati mbaya unaweza kesho usiteuliwe tena. Kwa hiyo wakati ule unabaki na kazi yako ya zamani, kwa mfano, uheshimiki tena, uaminiki tena na jamii haikuamini. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni si zuri kama umechaguliwa na wenzako kuwasimamia mambo yao ya pamoja, lazima ufanye kazi hiyo, na kama unaona uwezi, mazingira yamebadilika, unaomba unajiuzuru, alafu anachaguliwa mtu mwingine ambaye anaweza kusimamia masuala ya pamoja. Kwa hiyo swala la vyama vya wafanyakazi, wacha chama cha walimu, vyama vya wafanyakazi katika umoja katika ujumla wake, sio swala la kuchezea. Na unakumbuka kabisa ni wafanyakazi hawa hawa, umoja huu wa wafanyakazi huu, tukiangalia historia, ndio waliosimama na tano kuleta uhuru. Watu wa Nuta kina Mzee Kawawa, marehemu Mzee Kawawa, ndio wale wasimama kuleta uhuru, na wazungu wakati ule wanatutawala wanawaogopa kwa sababu ya msimamo. Angekuwa wakati ule wangeuza mechi wakasema afadhali mimi angalau imefika sehemu fulani, maana yake ni kwamba uhuru usingepatikana au tumepatikana kwa shida kubwa zaidi. Kwa hiyo swala la imani watu wa kuchagua au kusimamia, kulisimamia ni muhimu sana, sio swala la kufanyia mzaha hata kidogo.
Naam, naam. Na katika hilo hilo kuna hoja pia ambayo inaonekana hapa, kwa mfano ambayo imechapishwa hapa kwenye gazeti la Mwananchi kuhusu uwiano ule kati ya wanaume na wanawake katika uteuzi huu mpya. Kama ambavyo tunaona hapa asilimia 30 kwenye uteuzi huu ni wanawake, asilimia 69.78 ni wanaume. Sasa kumekuwa na hoja ya uwiano hiyo, wanasema kwamba wanawake wamepungua kwenye uteuzi mpya. Hii unadhani ni hoja ambayo inaweza kujadiliwa?
Inaweza kujadiliwa, lakini vile vile kama ulivyoisoma na watu wanaweza kaipokea bila kuelewa vizuri, unaweza ukafikiri labda kuna mizania, weka wanawake wangapi kwa namba, weka wanaume wangapi kwa namba. Nadhani dhana sio hiyo.
Ndio tunataka 50 kwa 50 ndio mizania yenyewe.
50 ndio nasema, lakini haimaanishi hivyo. Kinachomaanishwa hapa ni kwamba wanawake wana maslahi yao na wanaume wana maslahi yao, lakini yote ni maslahi ya taifa.
Inamaanisha nini?
Kwa upande wa pili kwamba kila upande unapimwa kwa kuzingatia katika umoja, sio katika kutenga makundi mawili tofauti. Kwa hiyo ninachokiona hapa ni kwamba tangu Rais Samia ameingia madarakani miaka takriban miwili sasa, amekuwa anajitahidi kuteua wanawake, akijitahidi kuteua vile vile wanaume, kujaribu kuweka hiyo 50-50 inayozungumza. Na nadhani baada ya miaka miwili alivyopima utendaji wa aliowateua, kuna watu wa mfano wameteuliwa sio muda mrefu kama Basila Mwanukuzi, ni kwa mara yake ya kwanza, mama maarufu, alikuwa Miss Tanzania na nini, nadhani yuko biashara ambayo anaifanya, aliyokuwa anaifanya na alikuwa anajulikana, lakini pengine alivyokuwa kwa nafasi ya kuwa wilaya, pengine hakuwa namna ambavyo rais alimtarajia, ndio pengine akaona kwamba pengine amweke pembeni, labda anaweza kutoka shughuli nyingine. Tawasema hapa ni kwamba rais baada ya kukaa muda mrefu akapima utendaji wa kila aliyemteua, awe mwanamke au mwanaume, atakuwa amezingatia zaidi kazi anazozihitaji na uwezo wa kuzifanya badala ya kuzingatia jinsia ya moja kwa moja kwamba nikiteua wanawake kadhaa na wanaume kadhaa kazi itakuwa imekwenda. Pengine sio. Kweli kwamba nikihitaji mtu afanya kazi fulani anatakiwa hawe wenye uwezo huo. Sasa unapoangalia wenye uwezo huu unaweza kukuta kawa aliwateua ndio wanawake za asilimia kadhaa 39 na wanaume asilimia kadhaa hiyo 61. Kwa hiyo ninachokiona hapo ni kwamba zaidi si wanawake wangapi wanaume wangapi, zaidi ni kwamba uzoefu aliopata umemwezesha kujua kwamba wenye uwezo wa kuongoza, kumsaidia kufanya kuongoza ni akina nani. Sasa matokeo yake tunakuja kwenye matokeo au wenye uwezo, matokeo yake inakuja tukiangalia kwenye takwimu kumbe hawa wana asilimia 39 na hawa wana asilimia 61, lakini kitendaji nadhani alichofanya alichostahili kufanya, kwa sababu Swala la jinsia halitangulii uwezo wa utendaji, na kinachofurahisha ni kwamba rais mwenyewe ni mwanamke. Kwa hiyo hakuna weza kulalamika kwamba amewaonea wanawake, ameweka wachache, kwa sababu anajua kabisa anaohitaji.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba kwa mantiki hiyo ni kwamba hatuteui tu kwa sababu ni mwanaume au kwa sababu ni mwanamke.
Ndio ujumbe wangu huo.
Tunateua kwa sababu ana uwezo wa kufanya, wa kuongoza katika nafasi.
Huo ndio ujumbe wangu. Kwa sababu ni kama nilivyosema, sasa hivi ana uzoefu na watu aliowateua huko nyuma na hata wale aliowalisa akawakuta, ameona utendaji wao na kuendaje. Sasa hivi anapokuwa anateua kwa wilaya, alikuwa anajua kabisa hateui hivi hivi, ana uzoefu kwamba uwezo wao kutenda huko hivi au uwezo wao kutofanya kazi huko hivi, na kama hawawezi bila shaka hawezi kuwapa, asingewapa hiyo kazi. Kwa hiyo mimi nadhani swala la jinsia ndio, lakini mizani yake si ya kubeba wanawake wangapi wanaume wangapi. Mizani yake ni kwamba wenye uwezo ni wangapi. Sasa wakishafika pale unajua kumbe wanawake ni kadhaa, wanaume ni kadhaa, kwa maana ya hiyo asilimia, lakini sio swala la namba ya wanawake wangapi wanaume wangapi. Vinginevyo kazi itashindikana kwenda inavyotakiwa.
Mm-hmm.
Yeah.
Sawa sawa.
Ni kibarua gani ambacho wanakabiliana nao wa hao viongozi wote kwa ujumla waliosalia na wapya ambao wameingia katika nafasi mbalimbali?
Naam, kuna wale au wapya 37 nadhani wanao kazi kwanza kujifunza kazi yenyewe. Tunaona wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka serikalini, wengine wametoka kwenye wengine nimeona baadhi ya wabunge wastaafu, wengine toka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wana kazi mpya mazingira ya serikali ambayo walikuwa hawajazoea. Kwa sababu ni wanakaa wanaongoza watu chini yao na uongozi wa kisiasa. Kwa mfano unakwenda kwenye wilaya, mtu anatoka kwenye wilaya anakuta utendaji huko chini ya DAS, masuala ya usimamizi, utendaji, wafanyakazi nini yako chini ya DAS. Kwa hiyo kuna lazima ajifunze kushirikiana na DAS katika kabla hajafanya maamuzi yake. Kwa hiyo kuna mazingira mapya, nadhani watapewa semina elekezi wajifunze namna kufanya kazi ya utawala kwa upande mmoja, lakini vile vile kwa upande wa siasa wa kuwasiliana na umma, kumwakilisha rais katika wilaya. Kwa hiyo hao watakuwa hivyo ambao ni wapya, lakini wale wahamishwa vile vile kama nilivyosema awali, watajitahidi kuhusiana na kufanya mahusiano na maeneo wanaokwenda mapya. Wana uzoefu wa kushirikiana na madasi, kushirikiana na wafanyakazi wengine, vyombo vya usalama, kushia mikutano. Kuna ile kamati ya ushauri ya maendeleo ya wilaya ambao halmashauri zote kwenye wilaya kama ni moja kama ni mbili zinakutana pale, anakuwa mwenyekiti. Kwa hiyo ana uzoefu ule, lakini bado anakutana na watu wapya. Kwa hiyo atapeleka uzoefu ule katika eneo jipya ambayo alikuwa nayo alikotoka, lakini wakati ule wanapokea yale ambayo kwa watu. Kwa wale ambao walikuwa wanaendelea na kazi pale pale, nadhani wale wataenda eneo kazi ambao hawakuhamishwa wataendelea pale pale. Nadhani kikubwa zaidi ni kwamba watakuwa wanajipongeza kwamba amebaki pale alipokuwa na ataendeleza mazingira yake ya kazi na majukumu yake aliyokuwa nayo.
Inatazamwa kwamba na hata kwa alichokisema Rais, kuna namna ambavyo safu hii ni kwa ajili ya kufanya ilani ile ya Chama cha Mapinduzi tafsirike vizuri na Chama cha Mapinduzi pia kikubalike, na tunafahamu mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na 2025 tuna uchaguzi mkuu. Hawa wana lolote la kufanya kwa ajili ya chaguzi zijazo?
Naam, hiyo ni kauli ya kisiasa nadhani ni kwa sababu yeye amechofanya rais ni kuteua wale wakuu wa wilaya akijua kabisa kazi wanayofanya ni mamlaka aliyopewa na chama chake pia, na chama chake kinajitahidi, kinalo jukumu la kubaki madarakani. Katika mazingira haya, maana yake ni kwamba lazima atoe na ujumbe wa kuwezesha wanachama Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kujua kabisa watu wanaokuja hawakwenda tu kwa sababu wako peke yao, wanakwenda kwa sababu wako chini ya Chama cha Mapinduzi na majukumu waliopewa yanapitia kwenye ilani yao Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima hiyo kauli itoke. Na kwa vyovyote vile lazima wenyewe waliokwenda wawe na wajue kabisa kwamba hawaendi kufanya mambo yao zaidi ya kutimiza malengo na mipango ya Chama cha Mapinduzi ambayo yako kwenye hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nadhani moja, wanatarajiwa kusaidia chama kibaki madarakani. Kikubwa cha msingi pale wanawasaidiaje? Tunatarajia pengine ule ustaarabu wa kisiasa kuendelezwa, mkuu wa wilaya kufanya kazi yake, lakini bila kuingilia mashughuli ya vyama vingine, lakini wafanye siasa zao, watafanya siasa zao kujua maeneo ambayo kimkakati yanayosaidia chama chao, maeneo ambayo wanaita hotspot, pengine wanaungwa mkono zaidi wakapaendeleza, pengine maeneo ambayo wanadhani hawaungi mkono vizuri, lakini wangependa kuunga mkono Wakajua ni mambo gani ya kufanya kusudi chama chao kifanye nini kuweza kuunga mkono. Kwa hiyo naamini kwa upande wa siasa ni kweli watu walioteuliwa nalo jukumu la kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinabaki madarakani, lakini kwa kufuata sheria na kwa kufuata ustaarabu wa kisiasa badala ya kulazimisha au kuingilia upinzani bila sababu yoyote.
Nashukuru sana Mzee Bubelwa, shukrani sana.
Matarajio pia kabla ya kuhitimisha ni kwamba pengine kuna mabadiliko mengine yatafuata. Hawa katika nafasi nyingine wanajiandaa vipi na hilo?
Naam, sijakuelewa swali lako vizuri, lakini kama ulimaanisha kwamba uteuzi zinazofuata ni kweli kama tulivyoanza tunasema hili sio swala jipya kwa sababu rais alishatamka mwaka jana kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi nadhani kwa tarehe 8 Disemba, wakati anafunga mkutano wa Chama cha Mapinduzi, kwenye hotuba yake alizungumza baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti, alizungumza kwamba anasuka serikali upya na kama nilivyosema awali, kusuka serikali upya maana yake ni kuanzia ngazi ya chini mpaka kwenda juu. Angeweza kuanzia ngazi ya juu, alivyoingia alianzia ngazi ya juu akashuka chini. Sasa ameamua kuanzia chini apande juu. Kwa hiyo tunatarajia mabadiliko mengine. Kuna kama nilivyosema, kuna madasi anaweza kaamua kuwaacha au kuwateua wapya. Hata wakurugenzi nimeona juzi tarehe 24 hata baadhi ya wakurugenzi sita kadhaa aliwaondolea, aliwatengua uteuzi wao. Kutengua maana yake message ni kwamba kuna uwezekano vile vile hata madedi wale wakurugenzi wa halmashauri na vile vile wakaweza kabali wakateuliwa wapya. Lakini vile vile kuna wakuu wa mikoa, kuna wa makatibu tawala mikoa, marasi, kuna makatibu wakuu, kuna mawaziri. Tunatarajia haya mambo nadhani yameanza, Itakuwa makubwa zaidi.
Sawa sawa.
Sisi tukashangaa pengine tukiona mabadiliko makubwa yanatokea ngazi ya juu kabisa, na kama tulikuwa tumejiandaa kwamba yatatokea hatutashangaa kwa sababu tunajua ameshasema. Kuna msemo anasema kwamba kiboko ambaye anaonyesha dalili hawezi kuleta madhara, kwa sababu watu wanakuwa wanajua kwamba kiboko yuko pale, wanaweka mtumi sehemu nyingine. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinaeleweka.
Kwa sasa tulilo na uhakika nalo ni kwamba mabadiliko yamefanyika kwenye wilaya na nchi nzima tuna wilaya 139 Katika hizi 84 zina wakuu wa wilaya wapya tunavyozungumza hivi sasa, kwa maana ya kwamba 37 ambao wameteuliwa wapya, kwa maana sura mpya kabisa, lakini pia 47 ambao wamehamishiwa vituo vyao vya kazi. Kwa hiyo kama ulivyosema, hata hao ambao wamehamishiwa vituo vya kazi wanakuwa ni wapya katika maeneo wanayokwenda. Kwa jumla wanakuwa 84, alafu 55 ndio wale ambao wanaendelea kusalia katika maeneo ambayo walikuwa wanafanyia kazi.
Wamesalia.
Shukran sana Mzee Bubelwa kwa kuja kwa uchambuzi huu. Karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru sana kwa kunialika, asanteni sana.
Naam, naam. Na pengine inawezekana siku chache zijazo tukawa na mjadala mwingine kama huu kwa sababu huenda yakafanyika mabadiliko mengine kama ambavyo inatarajiwa. Tunakomea hapo, muda si mrefu ni habari.
Azam TV, burudani kwa wote.